Mini yetu ya bamia ama deep conditioner ya bamia ama conditioner ya bamia. Mtavona nitaanza kwa kukatakata bamia. Nimechukua bamia zangu nimezikatakata vidogo vidogo, alafu nikaweka kwenye sufuria ya maji. Sijaweka maji mengi kwenye hiyo sufuria kwa sababu sikutaka yani iwe maji maji sana, nataka iwe nzito, yani iwe inavutika, yani iwe ni nzito. Nadhani mnaelewa kama umeshawahi kula bamia. Nataka iwe lizito, kwa hiyo nikaweka maji level ya bamia ilipofikia, yani ivuko kidogo. Alafu utaichemsha huku naikoroga ndani ya dakika 5 katika moto ambao sio mkali sana, umeona, ili usije ukaua virutubisho vyote vya bamia. Umeona? Ukimaliza utaichuja vizuri. Ukishamaliza kuichuja hiyo bamia ile iliyobaki, sio yani hamna haja ya kuitupa, unaweza pia ukaiungia mboga ukala. Alafu hii gel sasa, hii nani mchuzi wa bamia unaweza kuweka kwenye container ukafunga ukatumia ndani ya wiki, ama ukaifreeze ukatumia ndani ya mwezi.
Kwa hiyo kama mnavyoona nywele zangu, niliweka mirija katika nywele zangu kama mnavyoona. Kama hujaona hiyo video nitaweka hapa, mtaweza kuiangalia. Kwa nitakachoweza kufanya sasa, nitaiosha, nikimaliza kuosha nitaiwekea conditioner. Tuanze kuosha. Hey guys, so kama mnavyoona nimemaliza kuosha nywele zangu, nimeshaziosha. Kwa kitakachofuata nitaanza sasa kuiwekea hii conditioner. Kwa kama mnavyoona nimeshazitenganisha, nitaanza kuweka katika upande upande. Hii hapa nimeweka kwenye hii chupa ya kuwekea tomato ili isimwagike mwagike vibaya. Unaona, kwa hiyo nitakuwa natumia hapa mbele.
Sasa nikishamaliza kuzigawa nywele zangu katika section, nitaanza sasa kuweka hiyo bamia yangu hapo, hiyo huo mchuzi, hiyo gel ya bamia nitakuwa naweka kidogo tu.
Ishakuwa kama mnavyoona hapa.
Utagundua kwamba kidogo goes a long way. Ukiweka tu kidogo, yani inashika, utaendelea tu kuifu, kwa sababu nywele zetu hizi kuna zingine zinachukua, utakuta umeweka tu juu kama mimi unavyoona, nanio chini unakuwa katikati haijaingia. Kwa hiyo utakuwa unaifutia vizuri kwenye nywele, usisahau kwenye ngozi pia vizuri, kwa sababu hii ina vitamin A, ina vitamin C, ina folic acids, ina antioxidant na vitu vile ambavyo vingi ambavyo vinasaidia ukuaji wa nywele na kwamba nywele iwe strong, yani iwe na afya iwe nzuri. Pia inasaidia kuweka unyevu katika nywele, kumoisturize nywele, inasaidia hivyo kama hivyo kucondition nywele. Hii pia unaweza ukatumia kama gel, umeona kustailia nywele. Kama mnavyoona nikija nikifumua twist utaona kama kuna vimawimbi kwa mbali vitatokea katika nywele yangu. Kwa hiyo ni nzuri pia katika kustailia nywele. Na pia inaweza ikatumika kama detangler. Detangler ni ile, unajua nywele zetu zinashikana, kwa hiyo kuna yale mafuta ambayo ukipaka inafanya nywele zetu ziachiane, yani ziache ile kujifungamana, zinafunguka. Umeona? Kwa hiyo inaweza ika act kama detangler. Kwa kama mnavyoona hapo nimemaliza, ninavaa huo mfuko, nasubiri dakika 30 ama lisali moja kwa sababu mimi situmii moto, alafu baadaye natoa. Nikishatoa utaona ile butu ya kwanza ilikuwa yani kwanza nywele imelainika. Umeona? Alafu kunaona mawimbi mawimbi kwa mbali unaviona, unaona nywele kabisa imelainika, na nimepaka tu hiyo ni bamia tu hapo. Kwa umeona imeleta yani matokeo yake nimeona ni mazuri. Hii mara yangu ya kwanza by the way. Nitaendelea kuitumia na nitaendelea kuambia kwa sababu nimeweka kwenye fridge nini, naendelea kuitumia. Na nitaendelea kuitumia, nitaonyesheni video mbalimbali za kuitumia kama gel pia ya kustailia nywele. Baada ya hapo mnaona hapo nimefumua, nitaenda nitaosha nywele, nitazisuuza. Hapo nimeshazisuuza nywele zangu, ziko hivyo, ziko vizuri tu. Kwa hiyo nitaendelea kuwapa updates ya itakavyokuwa, na nitaendelea kuonyesha jinsi ya kutumia bamia katika kama nani gel ya kufanyia mtindo katika nywele zako. Nitawaonyesheni. Usisahau kama hujasubscribe hakikisha una subscribe, unabonyeza hiyo kengele ili upate notification pale nitakapo upload video yoyote.
Usisahau pia kulike video hii kama umeipenda, inasaidia sana channel yangu. Sio, tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.